Zaidi ya watu 1,000 kutoka kaunti ya Mombasa walijaajaa kama pishi la ubwabwa katika bustani la Mama Ngina ndio posa wapate fursa kufungua mwaka mwingine mpya kwa mbwembwe, fijo na nderemo. Utazamaji wa angani wa dakika 10 hivi ilivutia na kufana, hilo kuchangia watu kutumia simu zao kurekodi mbwembwe za fataki zilizorushwa juu angani. Nao maafisa wa polisi walikita kambi ili kuhakikisha usalama upo, maana wakati huo miaka za nyuma wahuni walichukua nafasi kubakura na kutoroka na mali za wengine. Kando na wale waliofika Mama Ngina, vivi hivi ndivyo watu waliokuwa majumbani walivyoamua kuikaribisha mwaka 2025 kwa mbwembwe ya aina yao.
Matoka, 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 matoka.
Kulingana na mitazamo ya Wakenya ni kwamba Wakenya walijawa na matumaini yamkini mwaka mpya wa 2025 utakuwa bora kuliko 2024, wengi wakitaja mwaka jana ulijawa na msukosuko wa kudorora kwa uchumi na kupanda kwa gharama ya maisha.
Tarajio yangu 2025, naomba Mungu atujalie kulingana na uchumi venye waregeshe nanio chini, waregeshe kila kitu chini, sisi pia tupate mapato, manake saa hii uchumi iko juu.
Tarajio yangu ni wateja ikuwe wengi ndio nipate kufanikiwa. Hali ya kiuchumi ni mbaya, nimekaa hapa miaka 20, hali ya kiuchumi ni mbaya.
Uchumi kikweli sasa hii hali ni ngumu, japo ni kupambana tu.
Hatimaye mwaka wa 2025 uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu na hamumu hatimaye imeweza kufika. Wakazi wa kaunti ya Mombasa wameikaribisha mwaka huu kwa mbwembwe mno hapa katika eneo la Mama Ngina. Hivyo basi kila mmoja akiwa na matarajio mwaka huu utakuwa bora kuliko mwaka wa 2024 ambao umetoka kukamilika. David Pastaward, Mtoto News, katika eneo hili la Mama Ngina, kaunti ya Mombasa.